Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe kwenye kipindi cha siku ya leo, na kabla tujaanza, ningependa tuombe kwanza, ndio tuanze na Mungu. Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ni asante kwa sababu ya huyu mtu ambaye anasikiliza kipindi cha siku ya leo. Najua ndiye mtu ambaye umekusudia kwamba akapate kuelewa, akapate kusikia na kuelewa kile ambacho umenipa kwa ajili yake. Na kuomba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai, Baba ukapate kunitumia kama chombo ili kupitisha ujumbe. Asante kwa maana Roho Mtakatifu wa Bwana umechukulia kuanzia pale. Katika jina la Yesu naomba hata na kuamini. Amen. Basi niwakaribishe kwenye kipindi cha mafundisho ya Roho Mtakatifu wa Bwana, na siku ya leo ningependa nizungumze topic ambayo ni juu ya Freemason. Kwenye ile topic ambayo imepita nimefundisha kuhusiana na mahali pa siri na jamii za siri, nikawa nimeweka mwangaza kabisa, ukawa umeelewa kuhusiana na vile mtu anaingianga kwenye jamii za siri, lakini pia nikafundisha deeply sana vile ambavyo unaingianga kwenye jamii ya Mungu ya siri na jamii ya shetani ya siri. Sasa nataka nichukue kitengo kimoja tu, nichukue jamii moja ndio niingie deep kidogo, angalau nikuwe nimefafanua kwa upana na watu wanielewe zaidi. Nataka nizungumzie kuhusiana na Freemason. Ile neno Freemason imetengenezwa na maneno mawili. Neno la kwanza ni free na neno la pili ni mason ama masonry. Ile neno free inamaanisha ya bure ama sio ya kulipia, lakini ile neno mason ama masonry maana yake ni kwamba ni wajenzi wa kupanga tofali. Kwa hivyo ukiunganisha haya maneno mawili utakuja kupata Freemason ambao ni wajenzi wa bure ama wajenzi wasiolipwa. Sasa nataka tuende nawe kwenye safari ndio tuangalie tuone hao wajenzi kweli walikuwa wanajenga bila kulipwa? Walikuwa wanajenga bila kutegemea mshahara? Ama hii jina ilitokana na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka tuende kwenye safari. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26, maandiko anasema Mungu akasema, na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Anasema akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe kitambaacho katika nchi. Adamu na Hawa walipowekwa katika bustani ya Edeni, wakapewa mamlaka ya kutawala katika anga, katika ardhi, lakini pia wakapewa kutawala katika maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walipopewa uwezo wa kutawala, wakapewa mamlaka ya kutawala. Unakumbuka story vizuri ya kwamba shetani alikuja akatokea pale akawadanganya, wakala ile tunda ya mema na mabaya ambao Mungu alikuwa amewakataza. Wakashawishiwa na shetani, wakala ile tunda, wakafukuzwa katika bustani ya Edeni, mahali ambapo walikuwa wamepewa mamlaka ya kutawala. Kwa hivyo ina maana kwamba shetani alipofanya kile kitendo, akawa amechukua mamlaka ya kutawala sasa katika nchi, ya kutawala katika anga, lakini pia kutawala kwenye maji. Ndio maana baadaye ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 4 na mstari wa 4, Paulo anamuita Mungu wa dunia hii, anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepopusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Shetani hapa anaitwa Mungu wa dunia hii. Kwa nini amekuja kuwa Mungu wa dunia hii wakati ule Adamu na Hawa walikuwa ndio wamepewa kutawala katika hii dunia? Ni kwa sababu Adamu na Hawa walinyang'anywa utawala na shetani walipokula ile tunda katika bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo mlango wa 4 na mstari wa 8 na wa 9, Utaona kwamba Yesu alipokuwa kule jangwani akifunga na kuomba, shetani alimtokea akamwambia, kama ukiniabudu nitakupa hivi vyote, kwa maana nimepewa mikononi mwangu. Sio Mungu alimpea shetani, maana Mungu alimpea mwanadamu, akampea kutawala, akampea vitu vyote vilivyokuwa katika bustani ya Edeni. Lakini shetani akaja akamnyang'anya ule utawala, akatoa ule utawala katika mikono ya Adamu na Hawa, akawa ametawala, akawa ndiye mmiliki wa vitu vyote vya ulimwengu. Ndio maana utaona kwamba Yesu alipoambiwa nitakupa hivi vyote, hatuoni Yesu akibisha, maana maandiko sema alipelekwa mahali pa juu. Ina maana pale mahali pa juu ilikuwa ni katika ulimwengu wa kiroho, mahali ambapo unaweza ukaona miliki zote za ulimwengu, vitu zote ambazo ziko katika ulimwengu. Sio mahali hapa duniani, ilikuwa ni mahali pa juu, mahali ambapo katika ulimwengu wa kiroho unaweza ukaona magorofa, ukaona magari, ukaona utajiri wote ambao uko kwenye ulimwengu, ukaona madini ya dhahabu, madini ya almasi, madini tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ezekieli, tutakuja kusoma wakati tukiendelea ule mlango 28, ndio utaona kwamba maandiko yasema kwamba mawe ya dhamani yalikuwa yamemfunika shetani. Ina maana kwamba shetani alikuwa amemiliki utajiri wote wa ulimwengu baada ya kuwa amemnyang'anya Adamu na Hawa. Tutakuja kusoma baadaye hicho kitabu cha Ezekieli, nadhani kitabu cha Ezekieli mlango wa 28 kule mbele mbele mstari wa 18 ndio utaona kwamba shetani alikuja akawa amemiliki utajiri wote wa ulimwengu baada ya kuwa amemnyang'anya Adamu na Hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hatuoni Yesu akibisha akimwambia shetani ya kwamba hivi vyote viko katika huu ulimwengu ama katika dunia ni vya baba yangu. Hapana, hatuoni akibisha kwa sababu wakati ule shetani ndiye alikuwa amevimiliki na alikuwa amemnyang'anya Adamu na Hawa kupitia kwa Adamu na Hawa kumdanganya akala ile tunda. Sasa Yesu baada ya kuwa amekufa na akafufuka, ndio tulirudishiwa yale mamlaka. Lakini aliyerudishiwa yale mamlaka ni mtu yule ambaye atampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 18, Yesu anasema nalikuwa nimekufa na sasa ni hai, na ninazo funguo za mauti na kuzimu, niko nao mamlaka. Akawa amechukua yale mamlaka ambayo shetani alikuwa amemiliki akarudisha mkononi mwake. Sasa ili mtu apate chochote ambacho anachokihitaji na kile ambacho aliibiwa na shetani, lazima ampokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapiga hatua tu. Sasa wakati ule Mungu alipoumba mbingu na nchi, akaumba ulimwengu. Aliumba mbingu na nchi, lakini hakujenga. Na unajua sasa hajajenga ulimwengu, ameachia Adamu na Hawa ili wajenge, pamoja na kuwa ameumba mbingu na nchi. Lakini hawa Adamu na Hawa wakanyang'anywa nini? Wakanyang'anywa mamlaka ya kutawala ndege wa angani, samaki wa baharini na kila kitambaacho katika nchi. Wakawa wamenyang'anywa yale mamlaka, ikawa hawawezi kujenga tena, kwa maana hawana mamlaka. Shetani akachukua mamlaka. Kwa hivyo hapa shetani, kwa sababu amepata ulimwengu ambao hujajengwa, sasa shetani akaamua kupea watu wake wale ambao walimkubali uwezo na michoro ya ujenzi, kujenga ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani watu hawakuwa wanaenda shule, hakukuwa na shule ya kwenda kusomea eti ujenzi. Ndio maana utaona kwamba mtu anaitwa Nuhu alipotaka kujenga safina, ambayo ile safina ilikuwa ni ile safina aliyokuwa anataka kujenga katika kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 5 mpaka 22, alichukua mchoro kwa Mungu. Sasa watu wa shetani nao walikuwa wanaenda wanachukua mchoro kwa nani? Walikuwa wanaenda wanachukua mchoro kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nielezee Freemason ilitokea wapi. Ndio nataka unisikilize kwa umakini mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unaposikia neno Freemason ilitokea wapi? Ilianzia wapi? Nitasoma hii Biblia tu. Kwa hivyo ndio sababu nataka unisikilize kwa makini sana, ndio ujue ilianza wapi na itaishia wapi.